Bado kuhusu swala la elimu bado limekuwa lina changamoto, lina hitilafu kwa viongozi wanatakiwa kuweza kusimamia. Kama umesema kwamba kuna mtoto mmoja wapo wa kiongozi ambao unaweza kufahamu anasoma shule za Kayumba, mtaje huyo kiongozi katika maadili, unaweza ukamtaja hata pembeni baada ya kuisha hiki kipindi unitajie.
Sasa mimi jambo la kutaja sio jambo la kutaja sio wajibu wangu.
Sababu umesema kwamba una mtoto mmoja ambaye unaweza kumfahamu.
Lakini jambo la kutaja watoto sio mtoto, watoto wa viongozi wanaosoma shule za kawaida wapo, kwa sababu kiongozi si lazima awe mbunge au nani, lakini wapo.
Hatuwajaona katika shule za Kayumba. Ndugu mtazamaji, kuna shule mojawapo ambayo bila kuitaja jina, shule mojawapo ina watoto wasiopungua 2450, shule ya msingi moja, lakini kati ya watoto 2450 watoto 1605 wanakaa chini.
Kwa hiyo
Mtoto gani wa kiongozi ambaye anaweza kuja kukubali kuja kukaa chini?
Huyo anasema wapo.
Ambaye yupi?
Yani
Dar es Salaam, ataji tu hapa Dar es Salaam ni yupi?
Ila huenda Nathan ushawahi kuona mtoto wa kiongozi kwenye shule hizi
No, hizi shule za kawaida, yani tusiseme hizi shule ni kayumba.
zinaitwa Kayumba
Kusema hizi shule ni kayumba ni kutaka kuzipa jina ambalo la kuwavunja moyo wa Tanzania kwa sababu